Umejaribu kuapproach backbencher?
Backbencher ako on tu. Mambo yake tu tunaiangalia kwa umbali. Ako excited but inafanyikaga. Unajua?
Ako excited sana na fame.
Inafanyikaga, inafanyikaga.
Do you feel like fame imemshtua?
Inashtuaga. Si hata sisi tumekuwa hapo. But sasa tulikuwa wise enough kujua industry inakuwaga na wenyewe. Na lazima unaheshimu wenyewe.
Okay.
Na lazima ujue kuishi na watu.
Kwenye industry wenye umepata hapo.
At the end of the day, limelight ama spotlight haikagi kwako 24/7, itatoka. Na kama uko umeshake hands na wasee, hakuna shughuli itaendelea, unanipata?
Tena.
Kumbe mnani advice na niliwapita kitambo. Ati ukae tukuonyeshe venye unakaa, ati tukuonyeshe venye utakaa kwa game. Unionyeshe venye utakaa kwa game na ndo unachukua plaque saa hii. Sijioge.
Kikujania na sijuinia na kufagilia sifia juu dunia uasfia na sifia dobe kwangu ikipumwa kwa payonia sezi wakari wakidandia karia.
Wewe nyinyi mafala nyinyi.
Ai.
Nataka ikuwe mara ya kwanza na ya mwisho kunitaja taja kwa hizo shughuli zenu.
Ati ai. Aje sasa.
Backbencher. Wewe mzazi, mara ya kwanza na ya mwisho.
Aje.
Mara ya kwanza na ya mwisho.
Sawa sawa.
Sitaki ujinga. Backbencher. Step sana.
Step.
Wewe mzazi, next time kwanza kunitia baby shower.
Lazima.
Namba sawa.
Lazima.
Mara ya kwanza na ya mwisho, sawa?
Kabisa.
Heshima idumu. Put some respect on my name.
Nashika bro. Sawa baba.
Form. Tuishie. Mara ya kwanza na ya mwisho.
Twende Alpha. Ishie mazee.
Mara ya kwanza na ya mwisho.
Ai.
Mara ya kwanza na ya mwisho.
Mbona isongi? Mbona isongi?
Mara ya kwanza na ya mwisho. Sawa.
Aje.
Sasa hivi. Wewe anza hizo saa hii.
Ai, hapo kuna venye mnaanguka hapo bwana.
Hizo ni gani bro?
Lakini songeni, songeni, songeni.
Zoeana.
Songa, songa.
Zoeana mara ya kwanza na ya mwisho.
Nimekuwa hapo internet nikaona Vera Sidika alikuwa na event ya kulaunch boobs. So for those who don't know, Vera ako na boobs mpya, alienda akaekewa plastic boobs. Alafu sasa alikuwa anafanya bash to launch. I have no problem with the bash, amazing. Great content. Hata hao mademo waliattend. Shida yangu ni ati niliona wanaume kwa hiyo video. Kuna wanaume wako kwa hiyo video. So najiuliza, as a man unaambia wanaume wenzako umeenda shughuli gani? Ati naenda kulaunch matiti ya Vera. Oh, like we unaambia watu uko wapi? Like men, those men that were in that video, mnafanya nini kwa bash kama hiyo? Kesho sitakuwa niko busy na launch boobs. Like, are we going to build a nation like that? Morio, siku hizi umepotea. Ah, shughuli shughuli, nimekuwa na launch maboobs hapa na pale. Mambo gani hiyo?
I came for the boobs. So this is how they feel.
Yes. Remove them from the paper. What? Like, feel the real thing.
This is such a normie.
Yeah. Frankie is touching my old boobies.
So these things have been inside you.
Yes. For 10 years. And I still breastfed, by the way. So it's very, very... Yes. Actually, I think breast implant is the safest surgery ever. Because they do it for cancer patients who had breast cancer. And when they have to cut off the rod, they replace it with this. So it's the safest. How does it
Strange. It feels strange. I think also because there's no skin on it.